Utalia mpaka lini? Eh? We tangu tutoke shamba unalia tu rafiki yangu. Na isitoshe shemegi ameshatuambia kwamba yeye ni mjamzito. Na isitoshe amekwambia hiyo mimba si ya kwako. Kubwa la kukaa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu rafiki yangu.
KFB, mke wangu nilimwamini sana. Nilimwamini kupitiliza. Lakini sikuamini mke wangu ananisaliti.
Ni kweli limeshatokea ili, naomba msamehe. Kwani siku zote kitanda hakizai haramu. Sawa rafiki yangu.
KFB, ipi swala hili lingetokea wewe, ungelichukuaje?
Ni kweli linauma. Haina bidi, limeshatokea tu Shabani. Kumbuka wale ni wanawake. Sawa. Na yule ni binadamu, anaweza kukosea. Kwa hiyo ameshakosea. Haina bidi kumsamehe tu. Shabani, naomba umsamehe shemeji. Haya ameshatokea tu.
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Subiri kwanza nitulize akili yangu, nitajua nini la kufanya.
Ila ninalokuambia, naomba usichukue uamuzi mkali. Sawa?
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu, ngoja nitulize akili yangu kwanza ndani, maana hata sielewi.
Weziana. Yaani mpaka leo bado nabeba tu mizigo mizito.
Nafanya tu mazoezi dadangu.
Hapana. Hayo sio mazoezi Ziana. Tumbo lishakuwa kubwa hilo. Hayo mazoezi ya aina gani ya kubeba mzigo mzito kama huo?
Mimi naona tu kawaida dadangu, ni mazoezi mojawapo. Nitakaa tu nyumbani mpaka lini nifanyiwe kila kitu?
Kwa sababu na hiyo hali yako Ziana, tumbo lishakuwa kubwa, umechoka. Wewe haitakiwi tena kubeba mizigo mizito, maana hata hospitali hawawezi kukuruhusu kufanya kitu kama hicho. Kwa nini dada yako yeye anakuachia tu unafanya vitu kama hivi?
Hapana, dada mtamlaumu tu bure. Mimi mwenyewe tu huwa ndo nafanya kazi zangu, wala dada muda mwingine ananiambia tu nipumzike. Ila kwa mimi mwenyewe siwezi kukaa tu mtu akanifanyia kila kitu. Naona tu niwe nafanya hata kila kitu kwa sababu ni mojawapo wa mazoezi.
Sio sawa Ziana. Sio sawa kabisa. Kwa sababu hiyo ni hatari kwako wewe na mtoto wako mdogo wangu. Eh?
Ah, dadangu ndo hivyo. Ngoja niwahi maana mzigo unaniumiza, mfuni zenyewe zimeloa hivi.
Ah! Tamtafuta dadao kwa sababu hiyo hali sio hali nzuri. Nije nikusaidie Ziana?
Hapana.
Ah, dadako ana dhambi, nitamtafuta. Yeye anafanywaga hivyo kweli? Ah, hapana kwa kweli.
Mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaenda wapi sasa hivi rafiki yangu?
Sio kazi yako. Wewe sema ulichoniitia.
Basi sawa, hamna shida. Sikiliza Lema, nikwambie. Najua wewe hutaki kabisa kuolewa, lakini mimi nakupenda sana. Na vile vile wazazi wako wameshakubali mimi Lema nikuoe. Kwa nini unanikia ukakasi? Kwa nini usinikubalie rafiki yangu? Sawa.
Sikia nikwambie, mimi sitobadilisha maamuzi yangu, wala hutosikia neno lolote kutoka kwangu. Kauli yangu ni ile ile, sihitaji kuolewa na wewe. Si umenielewa?
Sasa Lema, unahitaji nini? Eh? Niambie. Kama kuna kitu chochote unakihitaji labda kutoka kwangu, basi tu nikupatie. Laiti kwamba iwezekane tu mimi niwe na wewe. Mbona unanifanyia hivyo rafiki yangu? Au unataka mpaka mimi siku nimejinyonga kwa ajili yako ndio ujisikie unajisikia furaha sana, sio? Jaribu kusikiliza hata wazazi wako basi. Mbona wazazi wako wamenikubalia? Wewe una shida nini rafiki yangu?
Sikiza nikwambie, kama wazazi wangu ndo wanaokuja kwako, basi utawaoa, lakini kama mimi ndo naye kuja kwako, hutokuja kunioa hata siku hii. Si umenielewa wewe?
Lema, maneno gani yanazungumza mbele yangu? Si matusi hayo? Kwa mimi ni wazazi wako? Hapana Lema, unitendee haki. Tena kinywa chako unakitumia vibaya. Yote kwa yote mimi nakusamehe kwa sababu nakupenda kwa kauli zako. Lakini Lema, mimi nakuhitaji. Nikubalie Lema. Fundo imebaki moja tu. Wazazi wako wameshakubali kasoro wewe tu Lema. Kubali basi.
Kila unavyokataliwa bado umesimamisha masikio tu. Nikuoe, nikuoe, unaanza ya kunioa mimi wewe? Ha? Hebu jiangalie juu mpaka chini. Unaanza kunioa? Alafu sikiliza nikwambie, mtu alazimishi kuolewa. Sijui vipi?
Lema, Lema, hebu nisikilize.
Hebu niache mjala na mpalamia vijana. Nyo.
Wanawake kama hawa, hawa ndio watafutaga kulogwa. Na huyu iwe isiwe, lazima ataolewa, lazima nitamuoa tu. Ananizalisha hapa nyoko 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 nyoko, yani huyu mimi niko naye.
Ila dada namu achunga kana ufuta.
Umeanza tena Ziana. Unilishe vyakula yako ajabu ajabu.
Namnaye sana.
Tapika kesho.
Tuachane na hayo mambo. Hivi Mama Lema umekutana naye?
Hapana, hizi siku mbili hizi sijaonana naye kabisa. Hapa hata sijui ana shida gani. Shamba yenye haji, sijamuelewa.
Mimi nimekutana naye asubuhi wakati nimebeba zile kuni. Kanisema
Kwa nini?
ananiambia eti nisifanye kazi ngumu tena kubeba beba makuni nini. Anasema najihatarisha mimi na maisha yangu pamoja na ya mtoto.
Ziana mdogo wangu, kunivua nguo kote bado uliziki. Unataka kunidhalilisha sasa hivi. Tatizo lako wewe hunisikizi mimi. Kila nitakachosema mimi huelewi. Haya. Nikikwambia usifanye kazi ngumu huelewi. Haya. Mpaka umeambiwa na Malema. Ndio ushukuru Mungu Malema shoga yangu. Hao watu wengine sio watanisema mimi huko mtaani. Sipendi Ziana.
Lakini mimi dada, huwezi kunifanyia mimi kila kazi wakati mimi mwenyewe naweza, bado nina nguvu zangu. Ndio maana mimi huwa nakusaidia kazi hizi ndogo ndogo.
Sijakataa. Fanya kazi ndogo. Nikiwa naenda shamba, pika miogo, chemsha chai, fanya mazoezi niletee shamba. Ukirudi nafanya kazi nyingine. Kuni mimi sinarudi nazo kila siku. Kwani una tatizo gani wewe Ziana wewe? Uko peke yako, nisipokupenda mimi nimpende nani? Yaani sitaki Ziana. Usinizalishe tena huko mtaani. Na iwe mwanzo na mwisho. Ole wako nikuone si umebeba kuni, si umeenda kisimani, tutagombana Ziana.
Sijui kama nitaweza dada. Si unajua mimi mdogo wako siwezi kukaaga bila kufanya kazi yoyote.
Hivi wewe utanisikiliza lini wewe? Kwa nini kila siku nielewe ninachokwambia? Achana na hizo kazi ngumu Ziana. Mimi nipo nitafanya kila kitu.
Basi dada, mimi nimekuelewa, hata usijali. Mimi nitakaa tu, utanifanyia kazi zote, mimi nimekaa tu dadangu, sawa?
Yaani nina iwe hivyo. Na ole wako urudi tena siku nyingine. Tutagombana. Ni mtu gani wewe ambaye uelewi? Ah.
Basi dada usikasirike. Mimi si nimeshakuelewa, umenielewesha dadangu, nimekuelewa, usikasirike.
Hivyo nafikiri mama angekuwepo ungefanya haya yote.
Hapana.
Basi nielewe.
Basi nimekuelewa dadangu, usikasirike, sawa? Nakupenda dadangu, sawa? Usikasirike bwana.
Ushashiba sasa. Sema Mungu noma sana. Kakushushia mzigo, alafu dakika ya mwisho kakutema ni kakukataa. Haya, lete jeuri uliokuwa unaleta siku ile. Sio unaongea shombo.
Sikiza nikwambie kitu. Yaani mwanamke aliye kamili kupitia jambo hili ni jambo la kawaida sana kwa hivi. Na pia mimi mwenyewe nafurahi kupitia katika hali kama hii. Sasa sijajua wewe siku utakapobeba mimba utakuwaje? Yaani wewe nyie huko mkiwa mnaambia wenzenu maneno ajabu ajabu mnajisikia vizuri, ila nyie mkijibiwa shiti mnajikuta mna hasira, vitisho vingi, nitakupiga, nitakufanyaje? Wewe vipi?
Hebu tembea huko, nitakutoboa toboa wewe.
Mimi mwenyewe sikuogopi wala nini.
Nitakuharibia ujue. Oya.
Yaani afadhali nilivyokuona. Mjahalana mmoja wewe. Kazi ya kuharibu watoto wa watu hapa kijijini. Si ndio? Binti nisikilize nikwambie. Umemwona wewe? Sio mwanaume kabisa wa kumwamini. Kuwa naye makini. Kamchezea mdogo wangu, kampa mimba, kamwacha pembeni. Na wewe jiangalie sana.
Wewe mama sikiza. Haya maneno mabovu yanatoka kwenye mdomo wako, nitarudisha ndani ya mdomo wako mumu. Unanielewa? Huyu ni mwanamke ambaye anataka kufunga naye ndoa. Kuwa makini na maneno yako.
Hebu subiri kwanza. Mbona kama maneno anayosema huyu dada ana ukweli ndani yake?